Kwa majina mimi naitwa Bashiru Samadu, mwenyeji wa hapa mjini, lakini kwetu kabisa ni kijijini Ibara Izibu, kitongoji cha hawa jamaa waliopata ajali ni Kiniga. Kwa hiyo ni sehemu ya kijiji cha kwetu Ibara Izibu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko na grupu la wana Ibara Izibu, nikiwa admin wa grupu nalimiliki mimi. Lakini akatokea dada mmoja yuko kwenye grupu letu anaitwa Everina, ndiye akaja kurusha hiyo video baada ya kuipata huko mtandaoni. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui hiyo ajali. Baada ya kuirusha kwenye grupu letu, wale wadau wote sasa tukaanza kuulizana nini cha kufanya. Tukapanga kuanza kwamba tuanze kuchanga tuweze kuwezesha matibabu yao. Tukaanza mwenye 100, mwenye 200, 300, tukawa tunahamasishana kwenye mtandao. Wengine wako Mwanza, wako Bukoba, wako Arusha, wote hatukai sehemu moja. Lakini nashukuru Mungu kupitia grupu letu tumeweza kupata kiasi ambacho tumeweza kukabidhi kupitia uhamasishaji wetu, kitawasaidia angalau kuwasogeza. Na bado hatujaacha, tutaendelea kuchanga kadiri ya siku zinavyosogea, tutazidi kuingiza watu wengine kwenye grupu letu, kila mmoja anaguswa. Hata wengine ambao hawajatoa wanaahidi tu wataendelea kutoa, si mpaka pesa. Kuna mtu ameahidi pia kuja kwa ajili ya kumtengenezea mguu, ule mguu bandia. Sasa yule mwanga mmoja kuna amekatika mguu hivi. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ameahidi pia atakuja kugharamikia gharama za kununua ule mguu. Kwa hiyo kupitia grupu letu nipende tu kuwashukuru wana Ibara Izibu wote. Nishukuru pia mwandishi Kairembo aliyeweza kuibua hili jambo, maana walikuwepo waandishi wengi sana hapa mkoani kwetu, hakuna aliyewahi kufanya hilo jambo. Lakini kijana huyu aliamua kujitolea kwa usafiri wake, akafika pale kwenye eneo la tukio, akaweza kuchukua video na akarusha kwenye mtandao, ndo watu wakaona, ndo tuko sasa tunaendelea kuchanga. Tunashukuru Mungu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Everina Leonard, ni mwenyeji wa Maruku, lakini ni mzaliwa wa kijiji Ibara Izibu. Niliona hii picha kutoka kwenye grupu jingine baada ya kuwa imerushwa kutoka YouTube. Baada ya kupata hii picha, kwanza binafsi niliguswa, ilibidi hawa watu sikuwafahamu kivile kwa kuwa sikuishi pale pale kwenye yale mazingira, lakini nilipata taarifa zao kamili kutoka nyumbani ninakozaliwa, wakaniambia hiyo taarifa yao. Baadaye nikarusha hii taarifa kwenye grupu la Wanaibara Izibu. Baada ya kuirusha, kweli niliojiwa sana na watu mbalimbali, walinipigia simu kuniulizia habari zao, hata wale ambao walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo baada ya hapo tuliamuru kuanzisha mkeka wa kuweza kuwapa sapoti kipindi hicho wakiwa nyumbani kwao. Tuliendelea kuchanga michango mbalimbali kupitia watu mbalimbali na wengine kuwaunga kwenye magrupu. Baada ya mchango kuwa umepatikana, basi tuliweza kuendelea na mawasiliano na wana grupu wengine. Na leo baada ya kutoka kanisani nimeungana na wenzangu wengine tukaweza kufika pale hospitalini. Tunamshukuru Mungu, wagonjwa wanaendelea vizuri kwa sababu wapo kwenye watu maalum kwa ajili ya shughuli zao. Tunatumaini kwamba Mungu atasaidia, watapona, lakini bado tunaendelea pia kuomba uwezeshaji kutoka kwa watu wengine, maana hawa watu bado wanahitaji msaada mkubwa. Lakini pia ile familia walioacha nyumbani, watoto ni wadogo, na cha kusikitisha zaidi, hata dada wa kaka yule anayemhudumia bado pia na yeye ni mlemavu wa mkono.
Naitwa Mr. Donatus Kaijage Katare. Kweli nachukua nafasi hii kukushukuru wewe mwandishi wa habari ambaye umetufikia na kutujuza hizi habari za mwenzetu. Kweli sisi ni wahusika wakuu, kwani wale vijana waliopata ajali, hiyo familia ni wanajumuiya wangu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya mama ya Mwenyeri Adolf Coping. Tuliguswa sana na tulikuwa tukijitahidi kuchangia kadiri ya uwezo wetu mdogo tuliokuwa nao, lakini tunashukuru hili grupu ambalo limepatikana na inazidi kutubusti sana kwa kuzidi kuwahudumia hao wagonjwa wetu. Tunasema kila mmoja aliyeguswa, kama sisi wanajamii, wanajumuiya tumeguswa sana. Tunaomba msaada wenu Ili hao wagonjwa wetu waweze kupona na kupata nafuu ya afya iliyo njema.